Mume wangu huyo?
Mke wangu, my chosen one. Naona umeshika nguo ya ndani katika kiganja cha mkono wako. Inamaanisha muda unakwenda kulala.
Hapana baby. Nataka niende sokoni kwa Bopa.
Bopa man.
Ah?
Yaani mwediwe mwediwe mwediwe.
Mwanjo ndio umeanza mambo zako. Tulia bana. Hivi utakiweza kilugha chetu kweli wewe?
Na ndoto siku moja nije kuishi Kigoma. Nitaweza tu siku moja.
Bado kabisa, ni bado kabisa. We Mnyakyusa, baki na Kinyakyusa chako hicho. Karibu bana blaza, nikuhudumie nini leo?
Acha maneno. Sasa unajua nataka nini? Sema na wewe muha wewe mtu wa Kigoma unadagaa wadogo wadogo. Sawa, utanipa fungu moja 1000, nyanya za 500, kitunguu cha 200, ndimu usikose, cha msingi nazi. Tena 1000. Mke wangu anapenda kunipikia masotojo matamu matamu. Fanya hivyo.
Inaonekana leo una wageni eh?
Wageni watoke wapi?
Maana vitu vyote unavyovihitaji shemeji ameshatoka hapa muda si mrefu na akachukua vyote hivyo.
Ina maana ninavyoviagiza vyote mke wangu ashakuja kuvichukua?
Ina maana kwamba huniamini? Yaani mmepishana muda si mrefu, katoka hapa kachukua kila kitu.
Basi sio mbaya, leo nile chakula ambacho amenunua mke wangu ama shemeji yako. Kesho ipo atakula nilichonunua mimi.
Yamekuwa mambo ya kesho tena. Au ungenunua kabisa kwa ajili ya kesho?
Sikiliza, kesho nao ni siku. Kumbuka hili ni duka langu la kila siku. Nitaenda mashariki, magharibi, lakini hapa nitarudi tu. Kwa nitanunua kesho.
Sawa, karibu bwana.
Asante sana. Mwidiwe, mwidiwe, mwidiwe. Mke wangu, muda umeenda sana.
Nilikuwa na vikazi kazi, ndio maana nimechelewa.
Sawa. Lakini kama mke wa mtu anayejisitiri, hutaki kutoka bila kuvaa chochote ndani ya mwili wako. Kitenge tu hakitoshi. Ni bora ungevaa nguo ya ndani ndipo utoke.
Baby, wewe ushaanza siasa zako. Tatizo kuna joto, nikivaa huku nachubuka.
Sawa.
Huyu kijumbe naye na saizi ya juu usiku kama watu tumelala.
Nakuomba usichelewe kurudi.
Dakika 10 tu.
Dakika 10? Kwa Bopa hapo tu.
Baby, nawe ushaanza hivyo wako. Dakika 8 tu basi.
Sawa.
Umeniruhusu?
Sawa, nenda.
Naenda. Sichelewi kurudi. Nikukute hapo kitandani umetulia.
Sawa kipenzi changu. Nimekuelewa.
Haya, kaa hapo nisubiri. Dakika moja tunarudi, sawa? Nakupenda. Nakupenda.
Usichelewe kurudi.
Haya, nisubiri sasa hivi. Dakika moja.
Huyo mpaka sivyo apokei simu, mpaka sivyo atokei. Ndio wenyewe ushaenda huko. Jamani baby. Ah, karibu. Sasa mbona ulikuwa upokei simu?
Yaani baby huwezi amini. Yule mpuzi sikarudi mapema leo.
We.
Yaani kaniboa kama nini?
Basi kama nashangaa napiga simu upokei. Mtu afiki na unajua darling kishajiandaga na kuaje.
Yaani muda unaopiga simu wewe ndo nipo naye. Hivyo hapa ni mwaga naenda sokoni kwa Bupa. Ndo kaniruhusu na kanipa dakika chache sana. Na bahati nzuri nimekusevu kijumba vikoba. Alafu baby, sijavaa hata chupi. Nimeivua kabisa, nimeiacha nyumbani. Maana najua nikija huku tuanze kuvua na chupi afu mwenyewe yani nimekumisi sana.
Kwa umejiandaa kabisa hapo mapema. Sasa sikia baby. Tuwai mapema kabla ya jamaa leo naugua sana na wewe. Natamani nita raundi mbili tu.
Mimi sitaki viwili. Mimi nataka vitatu, ikiwezekana hata vinne.
Jamani basi mimi nakupiga vitana. Yes baby. Sana jamani. Ah, mpaka nimechoka.
Yaani baby, nimechoka. Yaani nimeenjoy sana. Tumeenda dakika 90. Ukaona haitoshi, ukaongeza tena 30. Ukijumlisha 120.
Unajua hapo tumeenda raundi mbili tu. Je, ningeenda zile nne na zile tano zilizokuwa nataka wewe.
Ningekufa hapa hapa.
Alafu pia ujue ukiwa na mpole mshikaji na kuwaga na wivu sana. Sasa nilikuwa naomba upumzike hata dakika hizi 2 au 3.
Hii, baby. Dakika 3 tena. Yaani hapa sina cha kupumzika. Inabidi nimwahi kule. Nimemwomba dakika 8 tu. Na hapa nimeshapitiliza dakika. Namuonea huruma, kumbuka ni mume wangu yule baby.
Kwa hiyo unamuonea huruma yeye kuliko kunionea huruma mimi, si ndio?
Sina maana hiyo.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Unajua tumetoka kufanya na nimekuchosha haswa. Bora upumzike kwanza, afu dakika 3 nitakuamsha. Maana unaweza ukaenda nyumbani na huyo mpuzi wako naye akaa anataka, mwisho siku akakushtukia. Kwa hiyo pumzika, mimi silali. Ikipita dakika 3 nakuamsha unaenda baby.
Kweli utaniamsha?
Kweli nakwambia.
Sawa. Mimi nani mpaka nipinge kwako?
Jamani. Haya, lala hapa kifuani ili mradi nisitoke ili na mimi nisilale baby.
I love you.
I love you mama.